Limetusukuma kupata maoni tofauti tofauti kwa wakongwe wekundu wa Msimbazi, na tumefanikiwa kumpata Ismail Aden Rage, mwamba kabisa huyu wa soka la Tanzania. Anafahamika pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Yeye anasemaje juu ya Bernard Morrison, anabariki ama vipi?
Mimi naunga mkono kabisa hatua waliochukua, kwa sababu hatuwezi kukaa na wachezaji hasa professional player tena kutoka nje ya nchi ambaye tunamlipa kwa pesa ya kigeni, alafu hataki kufata utaratibu wa klabu au wa coach au wa management. Kwa kweli amekwenda kinyume na kwa utovu wa nidhamu, na huo ndio uongozi na huo ndio uamuzi sahihi kabisa. Ninaunga mkono kwa sababu itakuwa fundisho kwa wengine wajirekebishe.
Lakini unadhani kwa nini Morrison anafanya hivi? Si ajabu, kwa sababu hata wakati yupo Yanga pia vituko kama hivi vilikuwa kama kawaida yake, na hivi sasa ukitazama mkataba wake unaelekea ukingoni, ama pengine ndio maana anafanya hivyo.
Hapana, ni hulka ya wachezaji wengi wa Kiafrika ambapo akishagundua mahali ana soko au watu wanampenda, basi anaweza wakati mwingine akajisahau akidhani kwa uchezaji wake ule na mapenzi yake kwa wanachama, ambayo lazima nikwambie ukweli, Benson Morrison ana wapenzi wengi sana, mashabiki wanaompenda, lakini atakiwa aelewe akikosea klabu hao wapenzi wake watakasirika.
Kwa namna ambavyo umemtazama Bernard Morrison toka alivyojiunga na Simba, je, ametoa kile ambacho wanasimba walikuwa wanakitarajia ama imekuwa tofauti na matarajio ambayo wanasimba walitarajia kutoka kwake?
Morrison anacheza mpira vizuri, ana uwezo na Simba tulikuwa tunafurahia uwezo wake anapocheza uwanjani, lakini hiyo isiwe ni inahalalisha kwa mchezaji ambaye ni nyota kwenye klabu yetu, ambaye anawavutia wanachama na wapenzi, iwe ndio sababu yake ya kufanya utovu wa nidhamu unakera au unaweza ukaharibu nidhamu kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo ni vyema waendelee kuangalie kama kuna mwingine ana tabia kama hiyo, yake ni kumsuspend, na ukishafukuzwa mahali kwa utovu wa nidhamu, klabu nyingine ikikuchukua, basi hiyo klabu na yenyewe itakuwa na matatizo yake.
Lakini kwa Tanzania hapa ni kawaida tu, mchezaji anawezekana akatoka timu A kwenda timu B alafu maisha yakasonga tu.
Ni kwa sababu vilabu vingi vinaongozwa na watu sio wa mpira wala watu ambao kuna kitu tunaita kitaalam professional ethic, utamaduni au kuwa na weledi wa kiprofessionali. Kuna neno huwa analitumia Rais mstaafu Kikwete, sababu ya watu wengine kujimwambafai. Sasa hayo ndio matatizo yako kwenye siasa na kwenye michezo yako hivyo hivyo, mtu anajimwambafai anaona yeye kishafika. Sasa hayo ndio matatizo yanapotokea hivi.
Sawa, ni Ismail Aden Rage huyo kiongozi wa zamani wa mpira wa miguu Tanzania, ikiwemo pia Simba hata TFF. Zamani ilikuwa ni FATE.
Kabisa.
Sawa sawa, akitoa maoni yake kuhusiana na suala hilo la Bernard Morrison. Lakini Morrison mwenyewe kabla ya Simba kuandika ambacho kutoa taarifa ambayo ameitoa, kuna maneno ambayo aliyaandika kupitia ukurasa wake rasmi kabisa, huku ameshika begi, piga uzi wake mwenyewe hapo mwekundu safi kabisa, na akaandika something huge about to blow, guess what? Yaani kitu kikubwa kinakaribia kulipuka. Haya, tujiongeze jamani. Na leo asubuhi mapema kabisa hapa ndani ya Sports Arena, bana Ricardo Momo mzee wa kudere, yeye alidere jambo ambalo linafanana na hili ambalo limetokea jioni ya leo. Tukianzia hapo.